Bwana Hans Rafael yameripuka mazito baada ya mchezo kumalizika wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers na Yanga kupoteza kwa goli 1-0 ugenini nchini Malawi. Kwanza ameanza na kuandika kwamba hakuna mipango, hakuna utambulisho, hakuna pressure kwenye mpira. Confidence ya wachezaji imeshuka na mbaya zaidi wachezaji hawapewi plan B ya kubadilisha mchezo. Ukweli ni kwamba Yanga ya msimu huu inashinda kwa uwezo binafsi wa wachezaji mmoja mmoja, ila benchi la ufundi halina uwezo wa kuibeba timu hii. Timu imefungwa goli ambalo wapinzani wamepiga pasi 4 tu, hakukuwa na pressure ya kuzuia hiyo hatari. Yanga ya Folz iko passive sana, mpinzani akikaza kidogo mashimo yanaonekana. Mbaya zaidi timu ikiwa na mpira huoni usubutu, unajiuliza goli litatoka wapi? Yanga ya jana sio Yanga ya leo. Lakini hakuishia hapo, Hans Rafael akaja kwanza akamposti tena kocha wa Young Africans na kuandika kwamba nahisi Yanga walitumia vibaya zile wiki mbili za FIFA break. Nadhani walitakiwa kutafuta kocha mkuu mwenye uwezo na vision ya kuiongoza timu yao. Hii timu ina kikosi kizuri sana pound for pound. Yanga wana timu bora sana ila mpira ni mchezo wa details. Kama huna kocha wa maana, hata hao wachezaji wako wazuri utaanza kuwakataa. Bwana, haya ni maoni ya Hans Rafael baada ya mchezo wa leo Young Africans kupoteza dhidi ya Silver Strikers nchini Marekani, nchini Malawi kwa goli 1-0.